Swali ningependa kuuliza Waislamu ni moja. Tofauti na dini ya Kiislamu, nasikia mnaruhusiwa kuoa wanawake zaidi ya tano. Ni tano ama zaidi ya tano? Nasikia ni tano ama zaidi ya tano. Hiyo mnaruhusiwa wapi? Kwa sababu sisi tukienda kwa uaminifu wa Ukristo, mke ni mmoja, mke wa pili ni wa usherati. Sasa Kiislamu nasikia mna halali ya kuoa wanawake watano. Unaweza niambia wanawake watano mnaoa aje? Na watakuwa watakatifu aje katika mume mmoja mbele ya Mungu? Poa sana.
Karibu, karibu sana. Msalimie huyu.
Nani anaweza ongelea mimi kidala?
Yote tu, hata mi kidogo kidogo na lamba kidogo.
Sema.
An Ramadhan. Ilunga Ramadhan.
Ani Luonga James.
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 James Njakanye.
Ja Homa Bay.
Ja Homa Bay. Homa Bay ni maduong.
Homa Bay County.
Homa Bay ni kubwa.
Yes.
Kuna msikiti moja tunajenga na umeisha huko sehemu inaitwa Sare. Unaona, unajua Adiedo?
Hiyo ni Adiedo iko Homa Bay, yes, I know it.
Kama unaenda Kendu Bay.
Yes.
Hapo tu area hiyo kuna msikiti panaitwa Sare. Sasa sisi hapa leo tumekuja kusemezana na watu kuhusiana na dini ya Uislamu. Kuna watu wana maswali mengi hawajui wauliza wapi. Sasa wewe sijui nje dini mane?
Mimi ni Mkristo lakini sina dhehebu, siendangi kusanyiko lolote. Yeah.
Wewe ni Mkristo tu, naamini katika Ukristo.
Yeah, mimi naamini tu katika Kristo.
Una swali ungependa kuuliza Waislamu siku ya leo?
Swali ningependa kuuliza Waislamu ni moja. Tofauti na dini ya Kiislamu, nasikia mnaruhusiwa kuoa wanawake zaidi ya tano. Ni tano ama zaidi ya tano? Nasikia ni tano ama zaidi ya tano. Hiyo mnaruhusiwa wapi? Kwa sababu sisi tukienda kwa uaminifu wa Ukristo, mke ni mmoja, mke wa pili ni wa usherati. Sasa Kiislamu nasikia mna halali ya kuoa wanawake watano. Unaweza niambia wanawake watano mnaoa aje? Na watakuwa watakatifu aje katika mume mmoja mbele ya Mungu?
Asante sana kwa swali lako. Penjo mabera ainya kabisa. Anauliza, hata mimi hilo sijaona. Andiko la Waislamu kwa wake watano sijaona. Isipokuwa sisi tumeruhusiwa mpaka wanne.
Na tunaambiwa Waislamu wanaruhusa kuoa wanawake watano.
Hiyo mnaambiwa, sijui mnaambiwa wapi. Wacha nikupe andiko Qur'ani sura ni ya 4 aya 3.
Aya 3.
Msogelee hapa msome pamoja. Na huyu anaongea Kijaluo pia anaweza akakuelezea zaidi Gidholuo. Ehe.
Nami nasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake. Basi oweni mnaowapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu, wawili au watatu au wanne tu.
Au wanne. Umesikia hapo?
Hapo nimesikia.
Hebu baada ya 4 imefika 5.
Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi oweni mmoja tu.
Sasa unaona kwa mfano hii pikipiki yako iko na gia, si ndio?
Ni kweli.
Zimefika ngapi?
Langu lina gia 4.
Gia 4. Sasa unaona pikipiki yako inaenda Kiislamu, Islamu. Yaani unaambiwa hapa kwamba kwa mfano hiyo pikipiki unaambiwa endesha spidi utakavyopenda wewe. Tumia gia namba 1, namba 2, namba 3 au namba 4. Na ukiona namba 4 spidi imekuwa ni kubwa sana huwezi kumudu, rudi.
Nitarudi tatu ama itaregea kutoka 4 itakuja 3, ikuje 2, alafu ikuje 1.
Kwa hivyo umewekewa limitation, usipitishe pale 4. Either uanzie 1 mpaka 4 ama utoke 4 urudi wapi?
Nirudi 1.
Sasa Qur'an imesema kama una uwezo, una majumba kama haya, unaweza ukawaweka wake zako kwa raha mstarehe, hawapati shida, wanakula, unawashibisha vizuri kimavazi, kichakula, kimahitaji ya mwili na kadhalika. Watoto unaweza kuwasomesha, Sio nazaa watoto wengi wanakuwa chokora. Sio na wake wengi alafu wanakaa na nguo zimeraruka raruka, wanakuwa dhalili mbele za watu. Eti kwa sifa tu kwamba mimi ni mwanamume. Umenielewa? Sio hivyo, Uislamu wewe ndivyo. Kama unawaweza hawa wanne, oa. Kama unaona hutaweza kuwa just, hutafanya justice miongoni mwao, unaambiwa ukae na wangapi?
Kulingana na hiyo somo nimesikia, mwisho mwisho imesema kama ni uwezo wa chini maneno sijaelewa, ikuwe moja mke
Ukishindwa, hebu msomee. Eh?
Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi oweni mmoja tu.
Kwa hivyo ukiona wanne mi siwezi, watatu siwezi, wawili siwezi, unaambiwa ukae
ukae na moja,
na huyo mmoja vile vile pia umwangalie vizuri na apate mahitaji yake vile inavyostahili, kwa kuwa wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Hebu soma 4:34, Qur'an inasemaje?
4:34.
Kama sijakosea.
Naam, inasema bismillahi rahman rahim. Wanaume wawe ni walinzi wa wanawake kwa sababu Mwenyezi Mungu amewafadhilisha baadhi yao kuliko wengine, na kwa sababu ya mali zao wanazozitoa.
Ndio.
Basi wanawake wema ni wale wenye kutii, wanaojihifadhi hata wasipokuwapo waume zao, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amewaamrisha wajihifadhi. Na wanawake ambao mnaona uasi wao kwenu, waonyeni na waacheni peke yao katika vitanda na wapigeni. Na kama wanakutiini, msiwatafutie njia ya kuwaudhi bure. Hakika Mwenyezi Mungu ndiye aliye juu na mkuu.
Inatosha. Asante sana. Kwa hivyo sisi tumeambiwa wanaume tuwe ni walinzi wa wake zetu, na ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu amefadhilisha baadhi yetu juu ya wengine. Kisha anasema kwa sababu ya yale mali pia ambayo tunatoa, kuna mahari. Ukienda kwa kwani unachukua mwanamke tu hivi hivi, unapeleka mali kwao.
lazima upeleke mari.
Sisi Waislamu tunapatia wanawake wetu mali zao. Katika Uislamu mwanamke unayemuoa yeye ndiye anasema nipe mahari yangu kiasi fulani, nataka gari, nataka nyumba, nataka milioni 1, nataka dhahabu, nataka ngamia, nataka mbuzi, au nataka chochote kile ambacho ataagiza yeye kama mahari yake. Mkisikizana mpe, maana ni haki yake kupewa. Umeelewa?
Nimeelewa,
Kwa hivyo usije ukamdhulumu yule mwanamke kwa kuwa unaona wewe uko superior kumliko. Uislamu umeweka uadilifu. Tumeelewana hapo?
tumeelewa hapo.
Kwa hivyo mambo ya kuoa wanawake 5 sijui 6 katika Uislamu hamna.
Hiyo nimekubali, hamna.
Sasa wewe umesema mmeruhusiwa kuoa mmoja, kwa andiko lipi? Biblia hii hapa. Wewe ni pastor?
Mi hapana, si yuko katika pasta, si yuko katika
Oh, ulisema wewe huna dhehebu. Ama uko na yako ya simu?
naweza angalia kwa simu.
Wacha tumwache angalie kwa simu. Wapi andiko?
Swali langu lingine mkitafuta hii ndio tusipoteze pia muda. Swali la pili, kuhani na Uislamu. Kuhani ni mtu aina gani? Kuhani ni kitabu ama ni nani? Yule msimamizi wa mosque anaitwa nani?
Sisi katika Uislamu hatuna makuhani, tuna mashehe na maimamu. Shekhe ni kiongozi wa dini, mzee aliyezidi umri, ama shekhe kiongozi wa dini, msomi. Hao ndio tunaita mashehe. Sawa?
Okay, swali langu ilikuwa hapa. Mnaita ni shehe ama ni nini? Anakubaliwa pia kuwa na mke mmoja ama awe na
Sisi hiyo amri imekuja kwa Muislamu yoyote isipokuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye alikuwa ameruhusiwa kuzidisha wanne. Hiyo ni ofa kwake. Lakini kwa waumini wa kawaida, sisi wanaume wa kawaida wengine isipokuwa Mtume, sisi tumewekewa wanne. Umeelewa hapo?
mmeruhusiwa wanne.
Hata imamu pia anaruhusiwa. Imamu ni si kama sisi tu, hata huyu anaweza kuwa imamu akaongoza watu akaitwa imamu. Imamu manake kiongozi. Sasa nyinyi najua unatafuta katika kitabu cha Timotheo.
Si yuko sure, lakini kwa maandiko ya Biblia kuna mahali imeandikwa mtu anafaa kuwa na mwanamke mmoja, wa pili ni
Hebu angalia katika Timotheo ni 3:1 wa kwanza, 3:1.
3:1. 3:1 ni neno la kuaminiwa.
Ngoja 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 tumsomee.
Timotheo wa kwanza.
Sijui kama ndio hiyo ulikuwa unatafuta, umepata au bado?
bado, lakini
Hebu msomee hiyo.
Timotheo wa kwanza 3:1 ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya askofu Atamani kazi njema.
Ndio.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja.
Ni hapo ulikuwa unatafuta.
Hiyo iko sawa. Ni hapo, ni hapo.
Kwa hivyo anayeruhusiwa kuwa na mke mmoja hapa ni nani?
Ni okay. Kulingana na Biblia inasema mtu anayetaka kusimamia umati ya Wakristo.
Hebu soma pale vile ilivyosema.
Hebu soma tena.
Ni neno la kuaminiwa mtu akitaka kazi ya askofu.
Kazi ya nani?
Ya askofu.
Unajua askofu ni kama nani?
Askofu ni kama tuseme Ng'ang'a. Hawa mfano Ng'ang'a, Pastor Live, hao wanajiita pastor, lakini maaskofu hao.
Au maaskofu. Yeah. Wakitamani hiyo kazi wanatamani kazi.
Kazi njema.
Asante sana. Ili uqualify kupata hiyo kazi unaambiwa uwe ni mwanaume ambaye huna tabia mbovu mbovu, uwe ni mtu wa kuaminika, alafu uwe ni mume wa,
Mke moja.
uwe ni askofu.
Hapana.
Sasa aliyekukataza kuongeza mke ni nani?
Mimi ni Biblia.
Wapi?
Hapo tu cause kulingana na imani yangu. Oh, ni venye nimekosa pale nilikuwa nataka kusoma.
Panasemaje?
Next time tukipatana nitaisoma.
Panasemaje? Wewe niambie.
Siwezi, sitaki kusema kwa sababu sikumbuki vizuri, lakini najua vizuri kwamba mtu okay,
Mimi nitakusaidia kupatafuta. Tutatafuta. Hebu nifungulie Mathayo 25.
katika ndoa, katika wedding tumeenda harusi. So ukifanya harusi unavalishwa pete. Mke wa pili mtafanya naye harusi tena?
Unafanya tunaita nikaha, unafanya. Unajua nyinyi mmejitengenezea mambo mengi kwamba mkioana mnavalishana pete. Sasa ukioa wake wanne utavalisha pete wapi?
Hiyo ndio swali ninauliza.
Wapi imeandikwa katika Biblia ukioa mwanamke umvalishe pete?
Hiyo nilikuwa nataka jibu mimi.
Hakuna. Hivi Ibrahim baba wa imani alikuwa na wake wangapi?
Ibrahim alikuwa na wanawake zaidi ya 10, ai, walikuwa na 100, kitu 100.
Biblia inasema watatu.
Watatu wa oh, si nani, si Sulemani, sawa.
Ibrahimu baba wa imani, sio Suleimani. Hebu niambie, katika hao walio wake wengi kuna mtu ambaye Mungu alimlaumu ama akampa adhabu?
Hakuna.
Angalia, Ibrahimu ana wake wangapi?
Watatu.
Mungu akamuita rafiki.
Rafiki yangu.
Alafu Suleimani alikuwa na wake wengi. Mungu akamuuliza nataka nikupe nini? Akachagua nini? Hekima. Si ndio?
Hekima ya.
Hekima ya nani?
Ya Mungu. Hekima ya
Kwa hivyo Mungu akamkirimia nini?
hekima.
Na ukipewa hekima, Mungu anasema amekupa kitu kikubwa sana kwanza.
Yes.
Wisdom ni kitu muhimu sana. Kwa sababu huyo alikuwa anatawala watu. Alafu kwa kuoa wake wengi, japo Biblia inasema ati alikosea, alienda kwa makabila tofauti, sijui alikuwa anaabudu miungu, lakini katika watu wake alioa wake wengi. Biblia inasema 300, wengine 700 concubines. Lakini sisi tunachokichukua hapa ni kwamba Suleimani alikuwa na hekima, alitunukiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mungu hakumchukia, alimpenda akampa hekima, na katika hekima yake aliongeza wake. Si ni kweli?
Ni kweli.
Asante sana. Mwenyezi Mungu hajakukataza kuwa na wake wengi as long as utawaoa kisheria, nenda kwao kwa wazazi, enda upose, upewe mwanamke. Babake msichana ndiye anaoza msichana wake. Akikupa basi, wewe unapokea tu. Kama una uwezo chukua, kama huna wachana naye. Umenielewa?
Nakuelewa.
So Uislamu umeweka ndoa na umeweka talaka. Lakini nyinyi mnavalishana pete eti hii ni pingu ya maisha. Unajifunga maisha na mtu ambaye hata hujui historia yake, unakuta kukuta ni jambazi. Alafu nyinyi wenyewe mnajaza kesi mahakamani, mtu ana file divorce sababu yeye alitaka kwanza tu mfanye harusi apate makaratasi, anajua uko na mali mingi, alafu anasema divorce, mgawane. Hiyo ni haki?
Hiyo si haki. Lakini
Leo angalia matajiri wangapi wanalia machozi.
nina swali ndogo hapo kabla hapo. Kwani katika ndoa ya Islamu hamuna talaka
Talaka nimekwambia ipo.
na ya Kristo haina talaka?
Talaka nyinyi mnaambiwa katika Biblia, Yesu alisema jambo la kumfanya mtu kumwacha mkewe ni zinaa. Lakini we pigwa tu, pigwa, we endelea kukomaa. Unaambiwa ukipigwa shavu la huku, geuza la huku. Ni kweli?
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli, ukipigwa unageuka. Hiyo ni kweli.
Japo Yesu mwenyewe tunaambiwa alipigwa na mtumishi mmoja kofi pale kwa Pilato, hakuweka shavu la pili. Akauliza, mbona wanipiga kama nimesema kweli?
Hiyo ilifanyika hivyo.
Kuwa Muislamu rafiki yangu.
Mi kwanza nikuwe Muislamu.
Ongea nao Kijaluo kidogo.
Si
Ongea Kijaluo dala Nyasaye na achiel kende.
Yeah. Ya koro din mar Islam. Kwanza nyinga iluonga ni Juma.
To nyingi mar dholuo.
Nyinga mar dholuo ni iluonga ni Ouma. Ineno. Koro mama na Sawagongo, lakini an Jok Abandu from Mumias. Koro din mar Islam en din mar tofauti sana. En din mawacho ni Nyasaye en achiel kende, madwarre ni ji duto olem. Ineno. Kilemo Nyasaye achiel kende, koro in Muislam. To Nyasaye ni huyu Mwenyezi Mungu, sifa zake ni kwamba yeye huwa hafi. Mungu anaishi milele. Nadhani katika Biblia imewahi kufasiri sifa ya Mungu ikasema kwamba ni Mungu ni Alfa na Omega, anaishi milele. Kwa hivyo ukikutana na Mungu anayekufa, huyu anaweza kuwa Mungu kweli?
Hiyo ni si Mungu.
Unaona?
Yeah.
Ndio maanake sisi Waislamu huwa tunasema kwanza Yesu sio Mungu. Unaona? Si mnaamini alikufa?
Mm?
Si mnaamini alikufa msalabani?
Ni kweli.
Sasa anaweza kuwa Mungu kweli?
Ah, huyo si Mungu.
Na ndio imani yetu sisi Waislamu. Unaona? Ndio imani yetu sisi Waislamu kwamba huyu sio Mungu. Kama sio Mungu, sasa yeye ni nani? Kitabu cha Waebrania 3:1 inasema, enyi ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani wa maungamo yetu Yesu Kristo. Biblia inamuita Yesu ni mtume. Unaona?
Hiyo najua.
Na sisi Waislamu tunamuita Yesu ni mtu, lakini Wakristo wanasema Yesu ni mwana wa nani?
Mtume. Mwana wa Mungu.
Kwa hivyo Waislamu na Wakristo watu gani wameifuata hiyo Biblia?
No. Hiyo itategemea imani iliyoingia ndani, kwa sababu Wakristo wamehubiriwa, wameelezewa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, lakini
Naam, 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 naam. Hivi wewe kwa akili yako, we ni mtu mzima na mimi ni mtu mzima.
ndio nakuja kwa akili yangu, mi ni mtu mzima.
Naam, naam,
La kwanza, mimi mwenyewe maoni yangu, Mungu hakuwa na mke.
naam. Vizuri sana. Tena unaona maneno yako ni maneno ya Qur'ani katika 112 Qur'ani. Inasema, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja tu.
Nyasaye en achiel kende.
Hiyo najua kweli,
Nyasaye en achiel kende.
hii hata mi najua Mungu ni mmoja peke yake.
Unaona? Mwenyezi Mungu mkusudiwa anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyote kwa kumwabudu na kumtegemea. Huyu Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Mungu hana mama, hana baba. Ukikutana na Mungu ambaye ako na mama na ana baba, huyu sio Mungu sasa. Huyu hawezi kuwa Mungu. Manake Mungu hana wazazi. Unaona? Mungu hana mwanzo. Unaona? Unaona? Sasa Yesu en jaote mar Nyasaye.
Yeah.
Koro dwarre ni ilu Nyasaye achiel kende, to ilu Yesu kaka jaote mar Nyasaye. To ilu Ibrahim, ilu Musa, ilu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaka jaote mar Nyasaye kende. Kitimo kamano, in Muislam kaka Yesu ne en Muislam. Je, ing'eyo ni Yesu en Muislam?
Hiyo sijaijua.
Yesu alikuwa ni Muislamu.
Najua nilikuwa rafiki fulani na Waislamu kidogo.
Naam.
Ile jina nilikuwa na sikia yenye inakaribia jina la Yesu ilikuwa inaitwa Isa.
Naam.
Ni hiyo huyo ndio Yesu ama sasa hii Isa ni mtu mwingine?
Ni huyo huyo, ni huyo ni Yesu. Si hata tunasema Musa ni Kiswahili na Musa ni Kiarabu na Kiingereza Musa si ni Moses.
Eh?
Kwani wanakuwa watu tofauti?
Ni mtu kitu moja.
Si ni kitu kimoja?
Ni kitu moja.
Kwa hivyo huyo bado ndio Yesu. Isa ni Yesu tu, ni lugha zinatofautiana, unaona?
Zinatofautiana, hiyo ni kweli.
Kwa hivyo Isa ni Yesu. Na kule kwenye amezaliwa wanamuita Iso. Kwa Kiarabu Isa.
Hiyo ni kweli, ya.
Unaona?
Ni kweli.
Sasa wewe mbona humfuati Yesu sasa?
Nimejibu.
Maanake Yesu alikuwa Muislamu na ibada zake zote zilikuwa ni msikitini.
Hapo sasa mtanipea muda nifikirie.
Ili ufikirie kama Mungu ni mmoja.
Hata mimi mwenyewe si eti kufikiria Mungu ni moja.
Mungu, najua Mungu ni mmoja.
Sasa mimi nikuulize.
Kwa sababu hata hii Biblia mko nayo hapa, kuna mahali Yesu ameambia Wakristo akawaambia hataki sifa, sifa ina mwenyewe.
Naam. Ameambia Wakristo.
Yes, amewaambia hiyo Biblia najua, lakini siwezi kumbuka, but najua ilifanyika kuna mahali Yesu alitoka akapewa sifa, akasema sifa msinipe, sifa siregelee Baba,
Kuna andiko lolote? Yani mbona mnaniita mwema?
kitu kama hiyo ilifanyika hivyo, iko Biblia.
Mwema ni
Ingawa hapo Wakristo wengi kama si mimi hapo tumekalia sana watu wa, hata ukienda kwa mkutano tunaimba tu Yesu Yesu Yesu, but yeye mwenyewe hataki sifa.
Naam. Naam. Yesu, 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 wamemsahau Mungu.
Amesema sifa zote ziregelee Mungu. So
Wameenda kinyume hadi wanaimba wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
yes, sasa
Yaani wamesahau hadi Yesu sio Mungu, sasa wanamuita yeye ndio Mungu sasa.
nata yeye mwenyewe amesema hataki sifa, sifa siende kwa Mungu mwenyewe.
Naam. Kwa Mungu mwenyewe.
Good.
Na Yesu alikuwa anafanya ibada na alikuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu.
So hapo mtanipea tu muda
Naam.
Macho yako anaona vizuri?
ni sasa hii nimetoka kwa upepo, macho haioni vizuri, lakini atanisomea tu hapo.
Huwa unavaa helmet. Watu wa pikipiki sijui kwa nini hamtaki kuvaa helmet.
Sida element yangu ndio hii.
Iko hapo eh? Lakini siko na shield. Iko na windscreen bila wiper.
Sasa hii nimetoka upepo upepo.
Iko na windscreen bila wiper. Hebu msomee 18:18 Luka.
18:18 inasema, tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Nafikiri hapo ndo mlikuwa mnatafuta hilo andiko, si ndio?
Hiyo ni hiyo.
Haya, nimechukua maiki kwake kidogo, samahani kidogo, nimeipokea maiki bila kuomba.
Naam.
Lakini kwa sababu pia naona wakati nao unatupa kisogo na hii shade pia inaleta giza kidogo.
Naam.
Na ni wakati wa magharibi wa Uislamu kwenda kuswali.
Naam.
Rafiki yangu, tunakukaribisha sana katika Uislamu. Tunakukaribisha katika dini ya mitume na manabii. Dini ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameichagua watu wafuate. Yeye ndiye master, sisi ni servants. Na servants wanatakiwa kufanya kulingana vile master
Ameagizwa.
ameagiza. Yeah?
Ameagiza.
Ndiyo. Kwa hivyo sisi sote tunatakiwa kama ni servants wa Mwenyezi Mungu, watumishi wa Mwenyezi Mungu, na yeye ndiye master. Maandiko yanasema you cannot serve two masters at the same time. Lazima mpende Mungu au mali au dunia. Kwa hivyo sisi sote tumpende Mungu. Tena maandiko yanasema tumpende kwa mioyo yetu yote, nguvu zetu zote na akili zetu zote. Si ndio hivyo?
Yes.
Tukiwa hivyo Mungu atatupenda na tutakula mema ya nchi. Kwa hivyo tunakaribisha, lakini tukimalizia, nimesikia ukisema Yesu hataki sifa. Sifa ni za nani?
Sifa ni za Mwenyezi Mungu.
Kuna watu wanaimba unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, Mungu wa milele. Ni kweli?
Si unasikia hiyo wimbo, hata wewe ukiimba hivyo kuna mahali mwisho wake unachanganyikiwa, unasema Mungu wa milele. Na Yesu ndio ulikuwa unamwambia anastahili kuabudiwa, lakini mwisho wa hii wimbo anasema Mungu wa milele.
Volume inaenda chini kidogo.
So amepea Yesu, alafu hapa mwisho amesema Mungu.
Sasa inafaa.
Haifai hiyo wimbo.
Anastahili kuabudiwa ni nani?
Ni Mungu
Na Yesu ni mtume wa nani?
wa Mungu.
Huo ndio Uislamu. Karibu sana katika dini ya haki. Jatelo, Waruaki, Waruaki katika dini ya haki.
Sawa sawa. Sawa.
Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, tulikuwa tumeaga, lakini rafiki yetu hapa amesema njooni niulize swali. Kwa hivyo hatuna budi isipokuwa ni kumjibu, lakini sasa tunasema kama huja subscribe, kumbuka kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا. متى نلقى